Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nimesikiliza klipu yako. Bahati mbaya nilikuwa safarini, sikusikiliza kanda za mafuta za jana. Nimesikiliza moja tu ya Abdul Qadir yule Sharifu, lakini sikuona yeye Abdul Qadir akazungumza chochote cha maana kuhusiana na kitabu, na sijasikiliza kanda, lakini nasikia sikia tu vijana kwamba mafuta amejibu, ila katika hao vijana waliofuatilia naambia hapa amezungumzia katika kitabu jambo moja kwamba Salafia Jadida kundi hizbu ni kwamba hamkulielewa nyinyi hizbu salafi lakini alichofanya kikubwa ni kumvua Sheikh Rabii pamoja na Amani Aljami katika hilo hizbu salaf. Lakini huyu msikilizaji alifuatilia anasema hakubainisha mpaka dakika hii taibu hizbu salaf ni nani. Angalau wale wenzio wamezungumza makusudi yao hapa ni wale salafia jihadia, wengine wakasema ni alhaddadia, lakini yeye hakuainisha, hajasema mpaka dakika hii. Na kuhusu Sheikh Al-Abadi, kuhusu kitabu chake kile cha Mahla na Ahlusunna, anasema pale amekusudiwa Al-Ma'rabi. Kwa hiyo ilikuwa wenyewe watu wa sunna wamenasihiana, na pia Sheikh alikosea Sheikh Al-Abadi juu ya hilo. Sijasikiliza zaidi ya hapo, lakini kuhusiana na kadhia ya Sheikh Safar Hawali na Sheikh Suleiman Al-Auda, tatizo mafuta anajaribu kuficha ukweli. Mimi nimepinga manhaji ya maikhwani siku nyingi mno, na alhamdulillah kuna ushahidi. Lakini kinachogombanwa hapa, pamoja na kwamba hawa walisoma baadhi ya mambo afkari za maikhwani, lakini asli yao wamesoma manhaji ya kisalafi, hasa kwenye masala ya aqida. Sheikh Safar Hawali maarufu alikuwa rais kismu al-aqida Jamia Ummul Qura, walibeba fikra za ikhwani za maandamano na nini, jambo ambalo mimi binafsi na yeye shahidi, katika nchi hii hakuna mtu alipinga maandamano kama mimi. Sasa mafuta anachotaka baada ya kuona kwamba mimi misimamo yangu ni ya sunna, hasa akida salima, atafuta upenyo kuninasibisha na uikhwani au khawariji, sijui utakfiri na kitu kama hicho. Lakini mimi ninachotaka kumwambia au nilishawahi kumwambia kwamba Safar Hawali pamoja na makosa yake hajatolewa katika duara la Ahlu Sunna, na nikawa ninawapa akwali moja ya kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Aliulizwa, bwana, watu wanamshambulia sana Safar Hawali, je, katika makhawariji? Akauliza, je, anakufurisha nani murtakibul kabira? Wakasema la. Akamuuliza maswali mingi ya manahiji ya khawariji, akaambia basi idhan hadha kharij ala ahli albatil, kuonyesha pamoja na makosa yake aliyokuwa nayo, lakini hakuthubutu kumtoa katika duara la ahlu sunna. Lakini sasa mimi ninachosema kuhusiana na Al-Matrafi, huyu mtu ajabu aambiwa kaandika kitabu mtu majuhuli. Sasa mtu majuhuli, mbona habari zake hazijulikani za kuja tuambiwa tu kwamba huyu mtu alikuwa akiwaunga mkono Safar Hawali, akifanyaje akifanyaje. Sasa huyu majuhuli wa vipi? Na mtu anazungumzia tarehe waqi ya jambo lilotokea kuhusiana na masala ya vita ya Iraki. Ni vijana walimuunga mkono Sheikh Al-Albani, jambo ambalo Mafuta alikuwa halisemi hilo kabisa kwamba Albani alikuwa na msimamo wa kupinga vita ya Iraki ya kuwaita majeshi ya Amerika. Alikuwa akiwanasibisha na Safar Hawali na Suleiman Auda, lakini hakuna asiyejua kwamba Sheikh Al-Albani mwenyewe alipinga juhudi za hawa vijana wanaita Shababu Sahwa, lakini alipinga swala zima la kuwatoa katika manhaji ya Ahlus-Sunna. Sasa huo ndio msimamo wetu, unaona eh? Si kwamba eti sisi twawaunga mkono, kama wanavyopinda watu wengi katika manahiji hata huyo shekhe nani si ameambiwa hivyo hivyo katika masaili ya ghuluu katika tabdii.
Shekhe Rabi al-Madkhali. Ndio lawama za wanachuoni zote ziko katika hapo, na sote tunaamini kwamba ni katika ghulati, wanabadii watu, unaona wametoka kwenye takfiri lakini sasa kweli kumuita Safar Hawali takfiri, hivi kweli yeye anahesabu murtakibul kabira ni kafiri eh? Na masala ya alhakim kuwa huyu ni kafiri si kafiri, mbona wamehtilafiana wanachuoni siku nyingi sana. Masala ya hukumu ya mwanachuoni asihukumu nini mfalme au mtawala asiyetawala kwa hukumu, sisi misimamo yetu inafahamika. Hawa wana mahukamu ambao ni Waislamu lakini wanahukumu kwa ahkami za tawaghuti, sisi hatuwakufurishi. Mimi binafsi nishasema hivyo mara nyingi, nasema alal aqali utawaita mafasiki mfano kama huu, lakini anachotaka Mafuta, kwa sababu amenikuta niko katika manhaji iliyokuwa sahihi, ananiambia mimi nimeshirikiana na Almuntada, na Almuntada imeanzishwa na Sheikh Muhammad Sururi, wakati si kweli. Almuntada imeanzishwa na vijana wa Kisaudi ambao walikwenda kusoma kule, lakini walikuwa wakimwalikalika ndio wakati ule ilikuwa maikhwani wako kila mahala. Hata mimi Jamiatul Imamu mudiri wangu kamaliza nani, walikuwa wakimsema ni ikhwani. Lakini pamoja na yote haya, manhaji ya ikhwani mimi nimeipinga siku nyingi mno. Wewe unaniambia kuna ikhwani anakataa demokrasi. Mimi ni mtu wa kwanza kuzungumza ubaya wa demokrasi hapa Tanzania. Siasa haya, uchaguzi yote nimeyazungumza. Haya, kuna ikhwani anapinga kuwa na umoja na mashia, kuna ikhwani anapinga kuwa na umoja na maibadhi. Wote hawa mimi nimewakandia. Sasa kuja kuniita kwamba mimi ni ikhwani wakati sifa za ikhwani sina, kisa nimewatetea waliomtetea Shekhe Al-Uthaymeen. Nitakurushia klipu, nafikiri utaiona Shekhe alivyoulizwa, je, hawa makhawariji, pamoja na kwamba amesifiwa hapo Saudia kwa makhawariji, lakini sasa hapana. Kwa nini? Kwa sababu wanawapa nasaha juu ya yale makosa, na ni kawaida. Ukiangalia silsila za wanachuoni hawajasalimika hawa wakubwa, kina Imam Nawawi, kina Shekhe nani Fathul Bari, nani mwenye kusherehesha Ibn Hajari, wote hawa si wamepinda, wameonekana katika baadhi ya masaili, lakini kuwatoa katika duara la Ahlus Sunna, hili ndio jambo ambalo, kwa hiyo mimi bado naona kwamba nilichoandika ni sawa, kwa sababu matukio yametokea kweli. Hata yeye Mafuta anakiri mwaka 90. Haya, je, kabla ya 90 ilikuwaje? Si ni baada ya vita ndio kumetokea hivyo? Hata Sheikh Amani Aljami mimi sijamsema kwa ubaya hivyo, lakini twazungumzia jinsi alivyokuwa akipambana na hawa mashekhe mpaka kuweza kuwatoa katika manhaji ya Ahlus-Sunna. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo nafikiri ningependa ulijue hivyo. Bila.